Accountability also requires us to confront difficult moments in our recent national life. During the protests of 2024 and those that followed, young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak.
Bro, unasikia kitu our president anasema? Our president.
Nani?
Sijui kama huyu jamaa pia anafaa anakula jaba.
Jaba anakuwa nayo sana. Ni jaba juice lakini.
Anakuwa nayo.
Unajua hawezi pata time ya kuchonga.
Jaba juice. Yeah.
Unajua, wacha nikwambie.
Yeah.
Huyu hivi anaongea sahii, sivyo alikuwa anaongea na suti ni hiyo hiyo.
Si ndio? That's why you want to question this guy.
Bro, suti yenye alikuwa amevaa yote ni hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo tu.
Same suit.
Controversial statements on the same thing.
Huyu jamaa tubebe ufala sana.
Hawa watu ni mafala sana bana.
Ukiangalia during that time, that is 2024, Wakenya walikuwa wamechoka na huyu jamaa. So they had to practice their democratic right ya kudemonstrate. Kwanza unarmed na it's constitutional. Watu wakatokea wakaleta grievances zao, like wakaleta yale matamanio yao, wanajaribu kusema kwamba hatutaki hivi, tunataka iwe hivi. Lakini what happened?
Marisasi.
Marisasi.
First person to be shot dead, Eric Masai or something. During those protests.
Protests, yeah.
The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, has admitted that it was unable to identify the police officer who shot and killed activist Rex Masai during the 2024 anti-finance bill protest.
Mwingine naye alikakuwa abducted akafanyiwa mavitu zingine.
Visa vinavyoendelea vya utekaji nyara wa Wakenya wanaokosoa utawala wa Rais William Ruto sasa vimezua hamaki miongoni mwa mashirika ya haki za kibinadamu.
Mwili inapatikana kwa dump site.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni mingi tu, uncountable. Ni mingi na kuna zile ziko chini na ukizunguka hivyo bado unaona ni mili tu, ni mingi sana.
Zilitolewa huko mbele.
Za kwanza zilitolewa huko. Mimi nimeshuhudia mili 9.
Ilikuwa mbaya sana.
Ilikuwa mbaya sana.
So, and this guy looked right in the camera and called the young people of this country criminals.
Si ndio?
So today he says those actions by the Gen Z were not an assault on democracy. He didn't think that 2 years ago. Listen.
Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. The government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again.
Sahii amerealize walikuwa wanapigania haki zao.
Sahii ndio anakuja kutuambia. Kwani katiba ilianza lini? Si ilikuwa ishaanza kitambo? Ni kitu gani alikuwa hajui kuhusu hiyo katiba?
As a matter of fact, mimi am very saddened by the organizers of this event calling this guy. This guy was against this constitution. 2010 huyu jamaa alivote no.
Si ndio? Alivote no.
And remember, the person who fought this constitution so valiantly was William Ruto. He was speaking in parliament with so much passion against it.
Against what?
This constitution.
He was not for this constitution. So why are we calling him? As a matter of fact, unajua sisi tunakuwa wajinga. Tunavote aje mtu mwenye ako against this constitution na tuna expect atavow kuidefend. It is this constitution that says that before anything happens, we need to do public participation.
But, yeah.
Uliona last week but one akisema tunafaa tuone vile tutaondoa public participation.
Yeye alisema kwamba tunafaa tukuje na constitution mpya yenye haitaki kuconsult kwa citizens.
When Vision 2030 was developed, it was developed before the new constitution. The new constitution provides us with a better and clearer framework on how to think long term. And therefore, it is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people.
No, it is mandatory.
Yaani ikuwe tu yeye akiamka akisema, "Cheki, nataka hii area hapa tutoe."
Ama Tupige suti za red si wote.
Tushatoa. Si wote.
Tukae.
Like mpaka unajiuliza, huu president kuna kitu gani yenye huwa anatumia?
The truth is, this president does not support the constitution. He belongs to the Moi school of thought. Moi school of thought was the power should rest with the president. All the power should rest with the president.
The old school constitution.
Good. But now the new constitution removed most powers from the president.
Our constitution performs two equally important principles. First, it restrains power. It shares authority, establishes checks and balances, protects fundamental freedoms, and provides remedies against abuse.
It gave the powers to the parliament.
Yeah, I think there's division of power.
to the Devolution. Unaelewa, kukakuwa na council of governors wanaweza fanya mambo yao. Senate iko na power yake, parliament iko na power yake, unaelewa? Ika reduce most of the things from the president. But you know what he did?
Yes.
So because he wants to feel like that President Moi, alipoingia, the first thing he did is to buy the parliament and the Senate.
Si ndio?
So in real sense, power ya Senate alichukua, Power ya Alichukua.
Alichukua. Ma MPs wote hao. Alichukua.
Na hata angeweza, power ya judiciary angechukua.
Bado angechukua.
Because he wants to live in that era where the president was everything. That's why he's so much against this constitution. So why are we inviting him to celebrate a constitution that he's so much against?
The other time, hata jana niliona akiulizwa about the The cabinet.
Oh, the cabinet. Na ile Eric Latif.
Yeah, Eric Latif, yeah.
Eric Latif.
Na unajua alistruggle kujibu hilo swali.
Hakujibu.
Hata hakujibu.
Alitoka hapa akaenda Mecca, akarudi Sudan, akaingia Rome.
Bwana.
Nini, hakujibu swali.
Hakujibu.
Are you aware, sir, that your cabinet is unconstitutional?
God have mercy upon us.
I will come to your question.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Just allow me to set the context.
I just want to phrase it again.
Yes.
So that we don't lose track of what we are saying. Why is the cabinet unconstitutional?
Do you know the most weird thing about that question was that the High Court had said your cabinet is unconstitutional, Because it has more than two thirds of one gender.
Unconstitutional. Two thirds, yeah.
Mahakama Kuu imemtaka Rais William Ruto kuteua baraza jingine la mawaziri katika ndani ya muda wa miezi 4, ikisema baraza hilo kwa sasa halijafikia thuluthi mbili ya jinsia moja. Baraza hilo la mawaziri lina wanawake 7 kati ya 25, hii ikiwa kinyume na sheria.
Do you know what he had promised wakati anakuwa president?
Anakuwa president.
Alipromise women are going to occupy 50% of the cabinet.
50
So that is half. The court is telling him, achana na half. Third hujapeana. So wewe ulipromise half, lakini hata hii third hujapeana.
Lakini hata hii third hujafikia. Yeah.
Ni muongo si muongo?
Ni muongo.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo.
Huyu jamaa anatubebanga aje?
Katika hii nchi ambayo tuko na democracy, tuko na constitution ambayo inatuongoza, we have the right to go and maybe peacefully assembly, picket and do all sorts of asking for accountability from the government. Lakini sasa kama tukitokea unatuua, hiyo si inamaanisha unaturudisha katika zile enzi za ukoloni?
Yeah, ukoloni mamboleo. The problem we have, especially where the president is, is the journalist. Kwa sababu Eric hangetulia, hiyo swali angesukuma kabisa. Ukisikia anatoroka kumkabe huku, mkabe huku, mkabe huku.
Unamrudisha hapa.
Wacha tuone muongo.
Kuna mama fulani pia aliulizwa pale.
Boss Shollei.
Yeah, history ya TSC kwamba watu wanapata kupitia kwa rais. Unajua alisema mi siwezi jibu hilo swali.
And it is not the right forum.
Moses Wetangula recently spoke of the some MPs receiving letters for appointment of teachers as the head of parliament. How do you respond to this? Is parliament an extension of the executive?
Okay,
or the recruitment agency of the executive?
Okay, Latif, let me tell you, let me remind you again politely that we're here to discuss and take stock of Katiba at 16.
Indeed it is.
And so I have not come here to discuss rumors that are out there. What you can do, when I come to your TV station, that will be a valid question to ask. So I politely decline to answer.
It's a katiba day.
Bro, utapigwa slap wewe mwanamke, utapigwa slap.
Kitu tunazungumzia hapa, Huyu mwanamke pia ako na shida. It's a katiba day. Kitu yenye tunazungumzia hapa ni kuhusu katiba na vile ambavyo inasema ama vile ambavyo inasema kuhusu uongozi.
Yes.
Vile ambavyo inafaa ifanyike hivyo. Mbona wewe unasema huwezi kuzungumzia? And it's hiyo ni unajua ni accountability.
Of course, anahepa accountability and her president is right there, na yeye pia amenyamaza 'cause yeye pia hiyo swali hawezi jibu. 'Cause yeye ndo anapeana hizo barua za TSC.
Za TSC. But si alikuwa hapo.
Si
Alifaa jitetee. Ai wa wa wa.
Si unaona amesema Gen Z walikuwa sawa na vitu walikuwa wanasema.
Yeah, walikuwa sawa ya.
Lakini bado anakuja bado anatetea polisi bado. So utateteaje mwenye aliuliwa na utetee mwenye aliua?
Kwa pamoja. Who is right then?
Wewe ni fala. So you're speaking from both sides of your mouth and that's something that William Ruto has done, does so well. Kuna hii clip anajaribu ku advise wa Kenya. Anasema if you vote for a thief,
Yeah. If you vote in a thief And you don't expect your resources to be stolen, then you are not serious.
what do you expect? Okay.
If you choose a thief and expect that they will not steal from you, you are not being intelligent. If you choose somebody who is incompetent and expect them to deliver on anything, then you are not being serious.
We are like, oh, we are sorry, we are sorry, we are sorry. We did not realize.
Unajua ni kinara yetu. What?
Ay, bana, lakini, hey, this place is a joke.
Ai,
Anatu advise sisi.
Sisi.
Eh? If you vote in a thief.
Ama yeye pia amejua siku za mwizi ni 40.
Amejishika.
Amejishika.
Ay, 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 ay,
Juu sasa huwezi tuambia ukichagua mwizi alafu expect mwizi asikuibie, hauna akili.
Sasa obviously anatutukana. Na ni kweli hatuna akili.
Anatutukana. Hatuna akili.
Because tulisema tulivote ni mwizi wa mahindi.
Where did this guy come from? I realized that in 1999, when he was director of election in Kano, some 77 million shillings was lost at the Kenya Pipeline Corporation. The person who was arraigned in court, William Ruto, and Julius Sunkuli was his lawyer. Okay. So I continue. I look at his record as Minister for Agriculture. Some mysterious maize scandal. Then he came forward and said, tunaendea mahindi Mexico. In 2 days, mahindi iko kwa port hapa. Tukauliza, so people were asking. I was just a young person, but I could join the dots. Akasema hapana, mimi sikusema Mexico, nilisema maize.
Na tunajua.
Tunajua ni mwizi wa mahindi, lakini we were like
Huyu jamaa amekuwa na hizo madoa from before.
Scandals ka zote, scandal.
Scandals ka zote, lakini bado tukaamua kumpatia kura. Bwana Wakenya tukue serious. We have another chance.
Kila kitu.
We have another chance to choose.
Na hiyo Hiyo bro, hiyo hakuna ati cha nini agenda, hakuna track record, hakuna nini.
Hiyo lazima. Hakuna nini.
Ni slogan.
Ni slogan.
One term.
One term.
William Ruto, one term. William Ruto, one term.
Unatoka?
Hatujui nani atakaa hapo.
Toka.
But we uende kwanza.
Wanatoka.
Bas, mekwisha.